Are you ready? The time has come. Let the show begin.
3, 2, 1, 0.
Siku yangu imekuwa bie. Bana bado wiki yangu imekuwa blessed bana. Na siku zote bana pande yangu itakosa kuwa blessed, lakini kwa mandugu zangu watajieleza. Unapata? Lakini mimi naishi kukukumbusha bana. Masaa ndio hii. Gumzo nini? Gumzo Uarabuni.
Siku zote.
Sawa? Subscribe, like, share. Bana, share na familia, share na mpoa, share na ex, bana, share hata na adui basi. Sawa? Siku zote bana, Gumzo Uarabuni tunawaletea moto kali. Bana, na ndugu yangu leo unasemaje?
Bana Red Pill kwenye Gumzo Uarabuni. Show mbaya, hakuna show mbaya kama hii buda. Mtufollow na msubscribe na muendelea kutuambia comments zenu pale hivyo comment section, chezeni nayo, si ndio? Ama aje manakwachi?
Ah, wangu bana, coach first of his name na kila siku ni Gumzo Uarabuni bana. Tunashukuru bana kwa support yenu. Daily daily. Tunapata ma comments zenu pale. Tuna respond to them. Man, zinatubamba. Zinatupatia morale. Zinatupatia morale sana. Na penye kama kawaida tunapiga ma topics moto moto bana bro.
Bana, mimi nakwambiaje, unasikia hii wiki bana, sio mimi ni bana, lazima nachimba chimba yani.
Unasemaje kaka? Hii wiki nini imefanyika? Wewe mchimbaji.
Mimi ni mkulima lakini silimi shamba, unaona?
Wagwa.
Nalimba mtandaoni, sawa?
Sema nasi.
Nalima lima kwa mtandaoni. Sasa unasikia nyewe nimepitia hivi lakini kwa raundi sikubambika.
Kwa nini?
Sikubambika, nisikia mbaya sana yani.
Kwa nini ulisikia vibaya bro?
Eh.
Bro yangu mimi nakwambiaje? Ndio hata kama umegongewa lakini tusiingize bado ukabila ndani ya kugongeana na kugonge. Unapata?
Nakupata lakini kugongewa.
Kugongewa na kugongeana.
Mm. Na si mayai.
Usiingize bado ukabila juu unajua wale wanasiasa wetu wanapenda hiyo design, tukivurugana tukimwaga damu ile design, unapata?
Nani amegongewa chali?
Sasa unasikia nya pale Isinya, acha nitumie tu jina ya kawaida, Ole Matope aligongewa na Aro.
Wafula.
Ole matope. Eh?
Aligongewa na Wafula ikakuwa ni aje?
Isinya ni no go zone.
Sasa unasikia ni aje ama ndugu zetu kutoka ipande nyingine ya Masaini imekuwa ni aje, huwezi gongea ndugu yetu. Nao ikakuwa ni aje, hamwezi tishia bro eh? Unaona? Bro, acha tuseme aje yenyewe in real sense. Kenya ni yetu wote. No matter where you live, no matter where you go, no matter where you are. Whether working, living, growing your family, doing your business, ni yetu wote. Hii mambo ya kwetu na kwenu.
Hiyo ni true.
Yetu hapa tumalize. Ama unaonaje maana kwaje?
Lakini mimi unanigongea. Sasa ukinigongea sifai kuuliza wewe ni mkabila gani umenigongea.
Hapana.
Itakusaidia nini na ushagongewa? Ama utakuangalia kama aliharibu.
Lakini unajua nyinyi, unajua pale base hiyo ni mashinani. Unapata design wanaishigi kama community.
Wacha nikushow.
Sasa
Unaisinya, Isinya si mashinani. Isinya imegrow.
lakini unajua iko ndani ndani kiasi.
Bro.
Haiko ndani, imegrow.
Hata kama iko ndani community naishi huko ni wase, unajua si wase ati wameishi tao ati.
Eh? Ni tao.
Nitaoki vyake.
Lakini akisema si metropolitan kama city.
Lakini kuna community fulani. Yeah, si ka city ati ka jiji vile.
Lakini as long as iko na tribe fulani na fulani na fulani, hatufai kuishi hiyo design ya ni community fulani ndio inaona hapa.
So unasikia riba venye inafanyika ni aje?
Unanipata?
Mamasai hawezi fanya kazi fulani. Kuna makazi fulani hawezi fanya. Kama kazi ya shamba Masai hawezi fanya. Wale Walunje wanafanya kazi za shamba za maua, za kulima zile mamaua huko.
Kweli kweli.
Una get? So Iriang ni gani? After huyu ndao kugongewa na Wepukulu.
Eh, mzee Wepukulu.
Alafu sasa ngori inakujia hapa, wote wanapiga shughuli moja.
Hapana. Masai.
Wanapiga shughuli ya senke wote.
Watu wanapiga shughuli ya senge lakini shughuli ya maua Masai yapigi.
Haezi piga. Yeye mwambie kuchungia plot.
So labda usikie ati ni aje walifinyia Walunje ati hamwezi enda hizo saizi mashamba ziko penye kuna hizo mafarm za flowers eh? Na ndio waliwafinyia.
Hii maua ndugu yangu vile unaiweka ni maua aina gani? Unajua kuna maua ingine na kuna maua inalimagwa na jembe.
Ah, sasa soja after Mluya kulima ile maua na jembe wakaambiwa sasa ile maua ingine sasa inawapatia kichele hiyo maua hamufiki huko, hamwezi ona.
Hamwezi iona.
Hadi kidogo kidogo nasikia ni aje mama na red pill Walunjia wakawapiga, waliwapiga.
Kule ni Masai vita yake ni mchezo.
Lakini kitu iliniuma zaidi, ndio maana nimesema kitu iliniuma. Kiwatch ile video pale mtandaoni, kuona wenyewe wamenyuria mtu mbili, all because of kitu tunaweza solve mimi na wewe kuacha mimi na wewe Red. Tunaweza isolve aje?
Red Pill nikugongea alafu tukuje tusome.
Lakini
Kwani kusolve ni aje? Cheki ndugu yangu, tunaisolve na njia rahisi.
Siwe kuondokea.
Cheki mama, si yule aliigonga, si ndio? Eh, fanya hivi kuliko story mingi west step
Red Pill unasema aje?
haifai. Okay, Wafula kuna tabia mbaya. Wewe Wafula, wewe unagongea bibi za wenyewe. Siwezi mtetea.
bana.
Wafula kuna tabia mbaya, lakini haifai pia ati inafika hiyo base mpaka ati watu wananyuri ajue.
Ya mtu mmoja alisikia utamu solo.
Haifai ifike hapo. Hiyo hapo tu ndo amekosea. Lakini Wafula kuna tabia mbaya.
Lakini kitu najua hiyo lazima kulikuwa na politics.
Hakuna trick.
Hiyo ni politics.
Hii tabia ingine unacheki hata Embakasi, hata ukienda Emba place kama Emba, unakuwa na hizo makukuni.
Politics.
Unapata kuna Waluya, Wakisii, Wajaka na Wakamba.
Lakini si unajua Emba inakwanga Wakisii.
Mbona nasema inakuanga ya Kisii na tumesema Kenya si ya Mungu?
Yaani nasema venye wanaiwekanga hizo wo.
We should try and tuondoe hii kitu ya area fulani ni ya watu fulani.
Haifai kuwa hivyo.
Tunafaa kuondoa hii kitu kwa akili, unaona?
Si wote ni Wakenya. Kenya ni yetu sisi wote.
Juu hata wenye walikuwa na post hizi vitu wanaipostaje? Waluya na Wamasai, you know it sound tribal.
Yani very
Na ndio maana hadi culture mpaka akasemaje, tribal war can't solve this problem.
haizi solve shit, haizi solve shit.
Unaona?
Yeah.
Bana, tribal war haiwezi saidia bana. Umegongewa, umegongeana ama nini? Kama nyewe mama amekushukishia, acha aende.
Hata unajua hata inakuwaga hivyo.
Warembo bado ni wengi.
Juu hata
Lakini bado unajua
Ama aje?
huwezi solve kitu mama wako amegongewa bro. Ni either umsamee ama uachane nayo. Huwezi nataka kupigana bro.
hata
Unapigania nini?
Sasa hiyo wakati imepiganwa ki community na kaa mbaya zaidi.
unaona hata huku mali tuko sahi. Ukisikia ati Muhindi amefinya Kenya, unajua kuna design inaumanga kidesign.
Ah, bro, siku
Itakuumaje?
Haifai kufika hapo, lakini huwa inauma.
acha nikwambiaje, acha nikwambiaje, kitu yote yenye imegongwa na muhindi, ah, lawama. Mi siwezi kula kitu yote imegongwa na kehe.
Sasa unaona sasa.
Ah, siwezi,
Sasa wewe
Sasa
The same way pia.
siwezi.
we si mtribal. We hata yako si tribal.
sasa ni race.
Acha ikuwe Ai.
Watu yako imeenda shule.
Wewe na wale hakuna tofauti.
Wacha ikuwe vile itawekwa.
Wewe na wale hakuna tofauti.
Ah, uongo.
Kumbe unajifanya fanya hapa tuko hii side na una na wewe ni nini?
Ah. Ah, wacha mniita Judas ama mtanika Iscariot.
Ah, hapana, inafaa
Hiyo ah,
Iskariote.
unakuwa impartial.
Iskariote.
Inafaa ukuwe una choose side.
ah, acha mniite kitu yenye mtaniita, lakini skrima ukweli utagonga kitu yenye magongo la ke.
Hivyo ndo the same way.
Sasa nitafanya nini?
Hivyo ndo the same way.
Utagonga. Ah, mimi ngoja, usinijibu.
Ngoja. Mimi utajuaje?
Ah ah.
Ndio namwambia utajua, huwezi jua.
Jua, utagonga.
Wewe unajuaje mademu umefinya walifinywa na ke?
Ah, mimi nimekwambia aje? Mimi nimesema aje? Siwezi gonga kitu yenye najua imegongwa la ke. Wewe utagonga.
Sasa kumaanisha wewe hapana.
Ngoja kwanza, sijafika kwako.
Ridley atagonga, wewe unaona hiyo smile?
Eh, kuona
Atagonga mbaya.
Bora mimi si ke, mimi nagonga.
utagonga. Ah, ngoja utagonga.
Kwani imeandikwa hapo juu ati hii nimegongwa na ke?
Lakini wacha nikwambie kwa nini unaipima na level ya ukihe?
Naipima juu ya level keju.
Wewe ni
Kwetu tunadharau.
sasa wewe nakwambia huyu ni tribal.
Huyu ni tribalist na ni racist.
Huyu. Ay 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 ay. Wewe ni tribal racist motherfucker. Wewe.
Ya mtaiweka muiweke.
Bana wewe sasa kumaanisha ukikongewa, unaweza kuita mboki yako useme ni aje.
Ya siwezi ita mbogi bro. Kitu yenye mimi nitafanya kuachia yeye.
Hiyo ndo saa kuamana.
Mimi nakuachia yeye.
Mambo ni mawili, umwachie ama usamehe mama, life iendelee.
Mimi nakuachia yeye.
Life iendelee.
Eh,
Kubali matokeo.
Ah, kumsamehe nani
kubali matokeo
Hiyo haiwezi.
akina yeye.
na ukae chini ujiulize, mbona uligongewa?
Watu wa kubali matokeo.
Bro, utakuwa na mtu wako itakuwa unakumbuka vile watu waligonga, unalemewa.
We toa Manchester kwa mdomo yako.
Wafula amekula mkombero ndugu yangu na ugali ya muhogo.
Na muogo.
Hapo huwezi samehea ndugu yangu.
Eh?
Ah, mimi nakuachia yeye bana.
Inakuwaga hivyo.
Ah, mimi nakuachia.
Lakini unacheki na ndio maana tunasema kwa ile viti ya saizi venye na go down.
Yeah.
Ndio maana ma TikToker na majenzi wa siku hizi wako na hii roho ya hawataki kujua Kenya for Kenya, hawataki kujua
Kenyans for Kenyans.
Kweli umefanya nini?
umetoka wapi, we ni nani, we ni nini.
Eh,
Kwa mfano kama saizi ile ulikuwa unataka kusemaje chaji?
nilikuwa nataka kusema big up on yourself Gen Z Kenya bana.
Big up on yourself majenzi. Mnaonyesha Kenya kitu kingine different.
You are trying to change our mentality and yani mnatupeleka mbele vile inafaa yani
Sasa kama unacheki juzi wameenda kutolea Kaluma boy.
bana.
Man, big up man on yourself.
Big up yourself bana.
Big up on them bana.
Eh.
Walienda kusaidia Kaluma na mamake na everything yani.
Na hizo mapaybill mnazishare worldwide bana. Pia sisi tuko kwenye hiyo mix, tuko hapo ndani.
Ai.
Tutaekelea kenye tunaekelea hapa.
Kwanza uliniambia lazima ungekelea kwa Kaluma.
Lazima
Uliekelea?
Liekelea.
tunaekelea. Wala mimi niliekelea peke yake.
Mi ndaekelea Mama Gift.
Mimi niliekelea.
Sasa wachana ya Kaluma, ya Kaluma boy wa Kenya walifanya hiyo cha wanafanya, si ndio walifanya poa.
Hata ya mama
29th October.
Sasa ya Mama Gift, ya Mama Gift, sasa usikii ya Mama Gift
tunaekelea. Gumzo tunaekelea. Gumzo tunaekelea, tuwekelee.
gumzo tunaekelea.
Kabisa.
Lazima lazima bana.
Tutaekelea, lazima tusupport.
Yeah.
Lakini sasa ya Mama Gift kuna shida kidogo.
Aha.
Mama Gift ametokelezea, ametouch hati ya Wakenya. Sasa ameomba, ametouch. Unajua si hatuwezi kusema ni kuomba, ni kutouch hati ya Wakenya. After kutouch
Tunafanyaga shughuli kulingana na ile roho, yani ile kitu yenye imetudunga penyewe.
After kutouch hati ya Wakenya, ule bazing zing zaga
Bazingseng
anakam.
Gani?
Tompong.
Baba mzee, Pantompo, baba mzee.
Tompong.
Alafu
Si amekaa, anasema ati anataka kuwa part of life ya mtoto wake.
Na alikuwa amemtoka.
Unasikia kuna maweng inatolewa na Wakenya, si maweng hivi hivi, unaona, anataka kuwapati ile kicheda.
Na amekuwa wapi hiyo time yote?
Ubuda ni failure.
ni mleina huyo.
Acha ta
Mblena,
Bombo clat.
flefe bombo clat bana, piga yeye
Bomboclat, Rasclat, Pussy wall.
Pussy clat.
Twende huko.
mana
Lakini
Ubu
zake.
labda pia side yake kuna vile
Awe
hakuna.
Hakuna side. Mulo kama
Kama ulienda, imagine huyo madam ameteseka na mtoi buda tu akiwa
saidia yake.
bana.
area kikulanga tu.
Alafu nataka kuniambia side.
Sasa amerudi.
Unajua wanaume wengi
budako na do, kuna do.
Hana kitu, sasa ndo amerudi.
Sasa kama na kitu
wacha
Sasa enda ajue maana atasaidika. Red pill inakauta kwa hiyo time.
unaona,
hapana.
acha nikwambia aje, unaona wanaume wengi wanahepaga hao watoi, wanawahepaga juu ya nini?
Usisupport huo mzee hata kidogo.
Condition na situation yenye wako.
Na mamake hizi hapa.
Waepagi vitu zingine, wanahepaga majukumu juu ule mtoi yani hayuko fiti, sawa. So wanahepaga ile majukumu, ile condition yenye ule, yani ni kama umemtenga, umemchukia. So kuna haja gani umuaccept wakati umesikia kuna watu wataingia ndani wasaidie ule mtoi akuwe bie?
Ati Wakenya wanatoa pesa.
Hata ana aibu man.
Kama yenyewe wewe unapenda ile damu yako, ungesimama nayo from the word go.
Aungemtoka. Aungemtoka.
I mean, naelewa lakini mi nasema tu ni vizuri tukijua side ya mzae pia.
Ah.
Hakuna story ya saidi ya mzae.
Hakuna side yake tunataka kujua.
Si alimtoka aliona condition ni ngumu.
Alimtoka akamtoka. Huyu mama wakati alitafuta help ya Wakenya akatafuta favor, alitafuta favor kwa Wakenya, alikuwa
Alikuwa wapi? Yeye alitafuta nini yeye?
Hakukua.
hakukua
Sasa anapigwa mapicha ati ameshikilia mtoto.
Kumaanisha umekuja out of greed.
Bombo clat.
Umekuja out of greed. Haujakuja out of help.
atikusaidia nini?
Umekuja out of greed.
Kimekuramba huko nje alafu unarudi ati mtoto wako.
Juu unasikia ati mtoi wako atasaidiwa, ataenda atibiwe akuwe form. Bro,
Alafu kuja
Sawa, mi simsupport. Mmenibondea kama
Hapana we red pill ni
no, watuambia
mi ndo baba Gift
kama ubuda
hakuna kitu kama side, hakuna kitu kama side huyu mzae tunataka kusikia.
hakuna kitu hata mimi naweza kusikia.
bana,
Hakuna kitu kama side huyu mzae tunataka kusikia, na hakuna side yake yenye ita make sense.
Ati anajitetea.
Anatokea tena anatuma kiodio akisema mabati ati difference yake na ule mama penye ilitokea. Hakuna sura difference.
bullshit. Bullshit.
Umeona mtoto wako anakaa hivi ukaanza kuleta hapo ndo wanaume wengine wanaanza kuleta ma blame games zingine ndogo ndogo, unaanza kulaumu bibi juu ya nonsense zingine
Ni shetani.
Bro, hiyo ni maumbile ya Maulana, sawa?
hakuna.
Unaweza kulaumu shetani.
Usiwahi laumu mwanamke ati juu ya mtoi vile amezaliwa, sawa? Si mapenzi yake, haitengenezei kwa tumbo, si artificial, sawa? It's a blessing from the creator mwenyewe, sawa?
Most high.
Kwa hivyo kama uliondokea, weka huko kwenye umekaa huko hiyo miaka yote, sawa?
Yenda
Hiyo ni ya red pill usiondokee.
Usikaribie, usikaribie.
ni yangu.
Usinasema hiyo advice ni kama inakuwa wewe vile unaona.
Usinipake matope ndugu yangu.
Na umevaa
acheki bro.
Mi siwezi fanya hivyo, mi
white.
Hebu acha
Eh?
Ati
siwezi fanya hivyo.
nikuulize.
na hii t-shirt ni ya
Hii t-shirt ni ya white.
Roho safi, roho safi.
Roho yangu ni kama hii t-shirt.
Eh?
Acha nikuulize. Wacheki udem venye alipitia hizo mashida zake zote bro.
bana, amepitia, amekapitia bana.
Alipitia hizo mashida zake zote. Na yeye angalau alipata mbinu ya kujiexpress, akapata favor kwa macho ya Wakenya.
Mimi nitasema mtu mwenye alicreate social media alifanyaga kitu ya muhimu.
Ndio kuna shida zake na
Juu through social media it got more positivity than negativity.
Kweli kweli.
Imesaidia wengi kwenye macho yetu, hata si wenyewe tunaona
Lakini kumbuka pia imeharibu wengi.
wenye wanataka kuharibika.
Kuna kitu inakosa sasa.
Lakini
Sikiza, mi kitu na
Mahali kuna positivity kuna negativity.
Ni mzuri mingi.
na ndo kuja kwa hii point.
Wewe jua
Sasa ni nini? Kaluma Boy aliongea. Lakini angalau Kaluma Boy aliongea juu ya kwa niaba ya budake, aliongea kuhusu shida anapitia kusaidia bazengo wake.
mzangu
Lakini sasa hapa nje kuna mayouth, maboi
wanataka advantage,
wanapitia.
wanakapitia.
Kimewaramba design ya ngori.
Imewaramba. Kuna maboy hapa nje kwa streets bana, vitu zimewaramba. We mana red. Hebu tuambie kuhusu venye maboi wana treat unajua hapa nje kuna venye maboi
Bana, hapa nje kuna mambo mingi bana, hapa nje kuna mambo mingi.
boy anaogopa kujiexpress. Boy anapitia shida fulani mingi sana kwa life yake. Boy anaona ni aje, anaibika labda akienda kuongea mbele ya watu.
Lakini coach, unachiki maboy si tumegrow ya design ya if you ever show a weak emotion, you're weak physically, mentally.
Ana semaje mbele?
Tuseme hata inaanza ukiwa mdogo, tuseme uko na sis mdogo na wewe ni mdogo. Sis yako akianguka anabembelezwa. Wewe umeanguka hata umetoka kutoka kwa stairs hadi chini, utaambiwa ndo kugrow. Wewe ni mwanaume. Kwa hivyo hii kitu inaanza tukiwa less. Ukisikia uchungu ufai kulia, ukilia wewe ni bitch.
Unasikiaga kuwa mwanaume.
Eh? Atakuwa mwanaume. Unasikia hiyo stuff?
Unalia nini wewe ni mwanaume?
Hiyo stuff inafanyanga maboy ni ukweli.
Hiyo kitu ilianziaga hapo, ijaanzia hadi when we are grown ups man.
Inakuwa inaanza kutoka scratch.
Sasa mwanaume ni kuvinyilika ama unataka kuniambia nini?
Lakini ni ukweli. Emotions ni weakness.
Nani amekwambia emotion ni weakness?
Wewe kama mwanaume hufai unasikiaga ukiwa mwanaume usiwache watu waone ukilia. Unalia mbona?
Sasa ndo unaona, ndo maana
Ni
Mbele ya
Angalia, siku ya kwanza daktari, ili
weakness mbele ya watu.
lia uonyeshe emotion.
daktari ajue uko hai ulifanya nini?
Ulikuwa mtoto huko mwanaume.
Hapana, ili ajue uko hai.
na mbona ukiwa huyo mtoto uanguke unabebwaje?
Ukiwa by the way ndo utoke ndo ukue born
Wewe ni mwanaume hufai kulia.
Mimi namaanisha ule mtoto amezaliwa, ule
lazima unakuwa
Ngoja.
Mtoto amezaliwa, kitu ya kwanza alifanya nini?
Mtoto amezaliwa na mwenye anatembea wote ni watoto. Tofauti yake ni nini?
si wanakuprepare ndo ukiwa mzee usibie.
Yeah, bullshit.
wana kuprepare ujinyonge.
Wanakuprepare kujifunza ukiwa mkubwa.
Walai, juu wacha nikwambie, if you are a man, if you are feeling sad, show that sadness.
Depression sikugonge wewe mnyonge. So that's where we are heading.
Ukiwa mwanaume
Onyesha, express it bana.
Kama unasikia kulia, lia. Juu after that cry unapata ile emotion imekutoka.
lia ukiwa peke yako, lakini si mbele ya watu.
Lakini ulie hata mbele ya watu.
Naweza mbele ya watu bana.
Ule mtafanya nini?
Na hii sauti yangu naweza toa. Angalia ile
Mara kwacho unasema unaitoa ile design ya ngori.
naitoa. Unasema nini?
Kwa ajili yako ni crazy.
Sema unazalia mbele ya watu.
Ana bro, lakini start si ya sauti, machozi tu, silent.
Bana,
Pia kwacho.
Hii ya kwachi hii ni alarm
wewe ujenda. Mimi nakwambia mimi na training kwa business zingine.
za kulia.
Kocha, kocha mwenda place kile mimi napiga nduru. Na scream.
Kama
Na scream.
Hapana.
By the way, kutoa. By the way, angalia kuna saa zingine kuna kitu natamani tu ku yeah, hata hujui uta express aje, utaweza kuambia mtu nini nifanya nini?
itoke. Itoke yani.
Wataka tu tu
Maana Red Pill unasemaje? Ulikuwa umeuliza Red Pill hii story. Unasemaje mara ndugu yangu ibonge?
Mimi kama mwanaume kuna vile utaanzaje kulia? Ukiwa mwanaume unafaa ujue, si imaanishi ati ukiwa na stress kama mwanaume nyamazie. Unanyamazia, lakini jua vile unatoa stress zako.
Lakini hii ngori yote inatokana na nini? Ndio tulete hapa hivi kwa hiyo topic. Inatokana na nini?
Si vile tu watu wanaishi yani, ni vile kwa society yetu tunajua mwanaume anafaa kuwa strong. Sasa lazima
Achana kuwa strong. Kulingana na mimi nikiangalia poa, hii kitu yote inatokana na vile raundi bana, mandugu wanajinyuria sana.
Mwachana na
juu ya kunyamaza.
Mandugu wanajinyuria.
Juu ya kulia kama umenyamaza.
ni kwa sababu hawajajua mahali pa.
Wanajinyuria sana. Ama unasemaje mana green?
Mimi unajua kwa nini inakuanga ina happen mandugu anajiua sana. Man, mwanaume kwambia mwanaume mwenzake shida ako nayo ni blunder.
Wacha hata mwanaume mwenzake hata kuambia mdenge, yani kuambia mdenge niko na shida kama
Hata kushare.
Kwanza mde
ina hii, itakuwa ngumu.
Ndio maana si lazima uambie mdenge ama uambie mtu. Jua mahali una channel hizo anga.
So utaambia nani?
Unaweza enda hata gym. Enda gym.
It's not anger, hiyo si anger.
Sa kama una hata keroma.
Ni anga na hizo ma emotions zote, emotions.
hapo wenzako kama una kiroma, unaweza kubeba chuma ikuwe kifua
Kama una hata keroma unaenda gym ufanye nini?
Wana
kwa hoe damu huko hivyo.
Kama una keroma si kwani umevunjika mguu?
so ukainua gym.
Enda utafute keroma kama wanaume wengine. Kama ni my emotions, ingia gym, inua chuma.
Ndugu wangu unaongelea movie ama unaongelea vitu zinafanyika eh.
Ni vitu zinafanyika buda. Ingia gym, hebu ingia gym wana uone kama utasikia vile ulikuwa unasikia.
Ndio maana tulikuwa wasemaje bana. Women, we should learn how to express ourselves.
Women.
Lazima.
Women wanajua kujiexpress.
We men.
Amesema we men.
Nimesema we men should learn.
We men ndo tuko na shida. Tuna shida kidogo juu acha venye tumesema tu society imetuweka place nyingine yenye si best.
Yani ilianziaga kutoka childhood, tukagrow nayo, tukagrow hivyo, but it's a time we change.
Mimi nalia.
Unapata kama ile wakati Rich ule boys ametoka keja yake amepiga shati yake safi, suti yake safi, Lakini boys ameingia kwa highway amejigongesha gari ya nyuri.
Maboys wanateseka.
Mbona tufikia hapo bana?
Hata Nigeria kuna mwinengi.
Eh?
Kuna mwinengi hapo sijui wako na barabara zingine most most. Msee ako na kirai smart, yani msee ako na kirai smart ki Volkswagen kingine kimeenda shule.
Yaani amekafunga yani
Lakini amekafunga. Ule jamaa alienda akapaki ile gari yake pale, akajirusha. Unajua siku ma flyover ni kama tatu. Akaamua kuenda enda.
Walai. Hii hata kanda kujimaliza.
ndio maana unasikiaga ganji.
Ganji uko nayo ndio, ganji uko nayo, si kila kitu.
Ganji si kila kitu
It's the only thing, bro.
bana.
Ukiona uko depressed man, unatafuta help mahali. Huwezi kosa bro, unaweza bonga naye.
Unajua kuna venye
Alafu ukikuja kuambia mtu sura ya depression kama wewe, unajua venye unaweza
Kwa wewe ukiwa na shida unaweza kuja kuelezea Red Pill.
Ai,
Yeah?
Mimi ndakusikiza, mimi ndakusikiza.
Nani?
ai.
Nani akusikizaje?
Ndakupasha lakini ndakusikiza baadaye. Ndakusikiza afu nikupashe baadaye, lakini ndakusikiza.
Sasa nilikuwa nikuja unipashe. Maisha yenyewe inanipasha.
Alafu kurudi akupasha.
Anipashe tena.
Akwambie uende gym.
Lakini ni vile ukikuja ile yenyewe nione hii ni serious ndakusikiza.
Nende ji.
Cheki bana bro yangu pale mali huko bana. Kuna ule morio mmoja unaweza chapiana na yeye. Cheki kuna ule ndugu mmoja ama kuna ule msee mmoja yani. Kuna ule msee mmoja unasikiaga uko free na yeye unaweza chapia shida zako. Si ndio amaje maana kuacha.
Yeah man, yeah man. Huyu msee.
Wewe mtafute, chapiana na yeye. Na kama ndio unaona hawezi kusikiza, akozaki njia mingi mingi. Siku hizi social media iko na vitu mingi, unaweza sikiza kitu fulani na ikusupport bado kwa ile njia yenye unataka.
Mika mimi naaminingi mwankule wangu fulani. Huyu mwankule ni bro wa Bazenga. Yani yeye anachukuanga life easy. Yani ukienda kubonga na yeye, unatoka uko satisfied yani. Unatoka uko satisfied yani. Utatoka kama amekwambia venye kuko na anakwambia situation yake na anakwambia venye huu cheki venye pia wewe utafanya.
Kweli.
Ndio cheki. Jamaa
Kwa chuo uko lucky man, una manko.
Cheki.
Si manko watu wengine wako nanwa wanaongojea utaenda lini.
Kafaa wewe kuna huo mwanga. Mimi mentor wangu ni mimi mwenyewe. Mimi mentor wangu ni mimi mwenyewe. Mimi ndio hujua vile
utajimenta aje?
Unajimenta aje pia wewe?
najimenta through social media.
Utatubeba aje wewe?
Si kubebi wewe ni langu.
Oh, bengo, si ndio?
Atuwe kama bengo, na cheki si mabengo na tushika tukuza hivi.
Ah, nako bro yangu. Wacha nikwambie aje.
Sasa tunateni menta bana.
Ako anajimenta.
Wacha nikwambie aje utajimenta through nini? Kuna vitu fulani mingi sana unaweza watch through YouTube, unaweza watch through TikTok na bado nazitoa depression
Ah, kweli kweli. Kwa
Lakini sawa ndio unaweza hizo mavitu angalia, unaweza hizo mavitu za YouTube, alafu uende ukaangalia ile kitu kama ule Burale.
mingi kibao, sawa. Eh?
Ule Burale, ule Robert Burale. Yeye ni mentor, yeye ni mentor mpoa, amekuwa mentor sana.
Kidi Burale ni kadinya, utasikiza kadinya.
Sasa utajuaje kama msee anasema ni ndio mentor?
usimjudge
Mimi sisikizagi watu kama wale.
Hatujamjudge, lakini juzi umesikia ile story ya bibi yake ameenda kwa ile show ya nani Alex Mwakideu. Bibi yake sijui ni nani Mwakideu, brother huyu Alex Mwakideu. So bibi yake ameenda
Yenye imeleta mambo mingi mingi, sijui kodiko, sijui nini nini, hiyo mambo mingi.
hadi Burale anataka kusue nani Mwakideu 20 million for defamation.
Oh, nimecheki.
Unajua mimi nitasemaje maana kuacha. Mimi ndio mingi hizo ma social media na chill kule. Jua nini? Sina huo msee kama wewe vile unaweza enda huko wako chapiana na yeye.
man, hata mi sinaga.
Sina huo msee mimi kwa life yangu.
Mi ngori zangu na kufunga nao kimimi.
Unaona? Mimi ngori zangu mimi kufagana. Lakini bado siku hizi niko na familia. Gumzo Uarabuni ndo familia yangu.
Lakini sasa sisi ngumu sasa sisi
Unaona? Hapa hivi saa hii, kwa saa hii yani naweza semaje? I got option. Unaona? Naweza kuja nichapiana na Red Pill. Ndio hata kama ndio baadaye atanipasha lakini takuwa nimetoa ile kitu fulani.
wakati watu wameishaisha, sasa unacheki sasa dunia imebaki na Red peke yake. Sasa
Naweza baki na yeye hapo. Mana screamer yani.
Jamaa naisema inakaa ni kama
Eh?
Naweza kuta bado mana screamer, sawa, mana screamer. Sawa, naweza kuta bado kuacha bado chapiana one two, unaona?
Nafanya aje sasa?
Yaani siku hizi niko na option. Sawa. Yewe bana, lan kubonga watu youth man, jibonge bana, lan kubonga bana.
Youth man, lan kubonga man, lan kubonga. Usaje life kunini
Usijinyuri, usijitie kitanzi bana.
ati tunasema kama mana matopa hapa hivi ati mimi nakufa na shida zangu. Sababu mimi tumesema unakufa na shida zako, ina maisha hujajisolve. Point hapa ni kusolve.
Nadidi nazo.
Kusolve hiyo shida yako.
Kweli.
Angalia venye unaisolve.
Kweli.
Sio tunakufa na hiyo shida yako.
Kabisa wala.
Mnanimada.
Ukufa na shida yako wewe.
Ndio maana nimesemaje siku hizi niko nao.
Kwambia Red Pill anakuwa na the eagle eye.
Maana Red Pill pande yako.
Mimi pande yangu naweza sema ukiona okay, unajua kuna depression hii normal ya kawaida yenye pia sisi tumeshikwa nayo na bado tuko uhai.
Kweli.
Kama ni depression tu hivi hivi, ukiona imekulemea ndo unaweza tafuta mtu. Kama huwezi solve peke yako, tafuta mtu mwenye. Kama hiyo inaweza kusaidia ni sawa. Lakini mtu kama mimi nikiona mangori zimenilemea ndaingia gym, Nikiswat dakika 30 nikiswat niko bie na hiyo story
Wachana na mambo ya gym ndugu yangu. Hiyo toa kabisa
Sasa
nimesahau.
ati gym.
unataka mtopa ingie gym.
Sasa unataka kumwambia Matopa, unataka kuadvise
Ah,
Hata si unaweza hata kimbia kwa park huko
Matopa ingie gym.
wewe, wewe.
30 kilometers na utakuwa bie.
Heri nyeni kae kwa ile mawe ya kwachi.
Ama ukae kwa ile mawe ya kwake. Na mambo inakuwa bie.
Cheki mimi kuliko ningeji Mary nikalie dima ya kwa. Solve a lot.
Hiyo ni option bado, bado ni option.
So kuna dimanga fulani nakuanga nayo nyinyi wase.
Mawe si ulisema uko nayo.
So ulisema uko na
Kuna rock. Sasa aliita rock.
Lakini nakuwa na karoko fulani hapo hivyo nje ya city hapo.
ile yenye unaongeaga na si kuacha sasa ule
Ule
The inner
mwenyewe.
mzee.
being 001.
001.
Nakuanga na macho. Mimi nakuanga na karoko.
First of his name.
Hiyo bado ni option na inakusaidia.
Inanisaidianga mbaya sana.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hivyo hivyo bana, learn to talk it out, learn to solve it out.
Bado
Lakini usifikie mahali unajitia kitanzi saa zingine hadi juu ya manzi, haidai.
Manzi akikucheat enda tafuta, hata kama utadinya poko ni sawa basi.
Unasema nunua gonga.
Mwanaume hafai kujinyonga juu ya mdemu. Mbona ujinyonge juu ya mdemu?
Walai bana.
Hiyo ni aibu.
Bado hafai kujinyuria juu ya life situation. Situations comes and go.
Ndio.
Bana jo, sikizengeni doba, msisikize doba beats. Sikizangeni doba.
doba ngoma. Oh, wase kama kawaida tunawaambianga
Sikizangeni doba nini?
kama wase tunawaambia
Itakuwaje?
Hiyo hiyo.
Hiyo.
Kwacho unasemaje?
Sikiza message hapana, sikiza beats.
mimi ambia tu wasee bana tu live it ni kitu moja crucial sana.
Ndio hiyo.
Unakuwa na kitu moja tulilearningi kwa philosophy. Ilikuwa inasema the principle of self preservation na principle of self destruction. So inafaa kuensure kila siku the principle of self preservation iko higher than the principle of self destruction.
Self destruction.
Usiwache principle of self destruction iku nini?
Iende juu.
Kwetu.
Wacha pressure. We ukiona vitu ni ngumu, amua pressure hii life ndio ikuongoze basi. Kuwa hata dingo.
Lakini kwa dingo mti yangu hapo umetupoteza kidogo. Lakini hii maisha
Wewe tukimbizana na ardhi kweli bana, kwa bana.
bana, hii maisha ni simple.
Ametumia tu example.
Bana tumelia mandugu zetu wananyuri huko juu ya udingo, tena tuambie kuwa dingo.
As in ufanye kitu yenye inaweza kubamba.
Lakini hata kama ni udingo na kubamba, ndugu yangu bado tunakuhitaji.
Bana.
Hivyo ndo mimi naweza sema.
Si complicate mambo.
Yeah.
Hii maisha ni simple. Watu wanakufa na wanaishi na wanakufa. Kila mtu lazima atanyuria, lakini usiharakishe kifo yako.
We scream unasema aje parting shot yako alafu tu
Mise party shot.
jamaa.
Mi lakini nasema kama una msee wa kuongelesha man, ongelesha. Kama una mtu wa kuongelesha pia, mi kama mi sina. Mi nakuanga na ule msee na solve vitu zangu ndani ndani, lakini pole pole. Sijasema ati nimeacha, lakini nakuanga na kale ka principle ka kusolve mambo yangu chini ya maji. Naweza kuwa leo siwezi ifanya, lakini kesho nikiamka hivi nimefanya hapo. After all hapa hakuna mtu anakuanga tu perfect. So wewe mwenye uko na ngori zako huko, kumbuka manze, live it, kitu ya maana man.
Man, man.
Ni muhimu yani.
Kila siku wasee tunawashow bana, ukiwa na pressure pia msee. Na tukirudi kwa Gumzo bro, tusupportini kwa social zetu zote bana. Supportini siku hizi bado kama kila siku tunawaambia bana, inatusaidia bana, inatupush bana, inatusongesha mbele bana. Msisahau bana kusubscribe, like, share venye Matopa anasemanga, share na familia, share na mlinge wako, share na ex wako, share na kila mtu wako mwenye ni wako.
Bana. Alo, huko
Lakini ya mtu wako usishare na yetu ya
kabisa.
Bana, pale comment section muendelee kuinteract na sisi. Tunafurahia sasa at least wase wana by the way watu wana comment comment pale.
Watu wanakamkam bana na positive feedback bana yenyewe. Pande yangu mi napenda. Na mi nasemagaje podcast yenye iko na entertaining news, sawa, iko na educative news, iko na socializing news. Podcast ni jana mo.
Na podcast gani?
Na hiyo ni gani?
Gumzo Uarabuni.
Gumzo Uarabuni, tap shata.
Warabuni. Tap shata.
Na wakanga.
Hatuna kang kang kang.
Bas.